سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمضي نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.
Sasa mimi nishaisema alhamdulillahi rabbil alamin. Kusema kwangu huku kutakuwa kushanitosha katika kuitekeleza hii alhamdulillahi ipasavyo. Ikiwa wewe unasali sala za fardhi na sala za sunna, ina maana kwa siku moja wewe unaisoma alhamdulillahi zaidi ya mara 30. Sasa usomaji wako huu wa zaidi ya mara 30 alhamdu, je, umekufikisha katika daraja linalotakiwa? Alhamdulillahi maana yake ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila alichokupa, na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila alichokupa maana yake ni kuridhika na kila alilokufanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, unaridhika na afya yako ulionayo hata kama ni mbaya? Je, unaridhika na kipato chako ulichonacho? Umesoma mpaka umemaliza vyuo, una mishahada mikubwa mikubwa, na rafiki yako uliokuwa ukicheza naye utotoni mwako kaishia darasa la pili au la tatu au la tano, lakini anakushinda kwa kipato. Je, unaridhika wewe na mishahada yako uliokuwa nayo na kipato chako kidogo? Humwekei chuki huyu rafiki yako? Unaridhika wewe kwamba huna hata mtoto mmoja wa kike? Huna hata mtoto mmoja wa kiume, watoto wako wote ni wa kike. Je, unaridhika wewe kwamba achilia mbali wa kiume, huyo wa kike huna? Unaridhika wewe kwamba ni tasa? Unaridhika wewe kwamba mke uliyemtaka hukumpata, mume uliyemtaka hukumpata? Unaridhika nayo yote hayo? Ukiwa utaridhika ndani ya moyo wako, basi itakuwa ni bora hii ridhaa yako kuliko yote hayo ambayo uliyataka halafu ukayakosa, kwa sababu kuridhika ni uongofu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauingiza ndani ya moyo wako, na uongofu ni bora kuliko upotevu, kwa sababu upate yote yale ulikuwa ukiyafikiria kwamba ndio mazuri katika maisha yako, yote uyapate, halafu ukawa huna ridhaa, uko katika kupotea, mwisho wake ni kuingia motoni tu, hakuna chingine chochote kile. Kwa hivyo alhamdu ni hali ya kinafsi, ni hali ambayo iko ndani ya nafsi ya mtu. Halafu sasa kushukuru ni vitendo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema i'malu ala Dauda shukra, enyi watu wa Daudi fanyeni shukurani. Kushukuru ni kutenda, na alhamdu ni hali ambayo iko ndani ya nafsi yako inayokupelekea wewe hata ukiwa na hali mbaya kupita kiasi, hata ukiwa na hali nzuri kupita kiasi, umsifu Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hali yako aliyokuweka.
سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمضي نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.